Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Maandamano ya 2024 ya vijana wa Gen Z ambayo walisema kwamba they were partless, they were leaderless, yaliyofanyika sehemu zote za taifa letu la Kenya including ngome zake William Ruto, Uasin Gishu, Kericho, Bomet, Nakuru, yalionyesha kwamba Wakenya wote kote nchini walikuwa wameunite, wamekuja pamoja kupinga mateso ambayo serikali hii ya William Ruto ilikuwa inawapea. Kumaanisha kwamba even where President Ruto got kura nyingi, they were tired of him. They were tired with him. Mfano, mliona Eldoret jinsi ambavyo waliandamana mpaka wakatoa wilbaro ya UDA. Kericho they did the same. Bomet they did the same. William Ruto akaona aibu kwamba mpaka nyumbani kwake amekataliwa. Kipindi ambapo umekataliwa nyumbani kwenu, hiyo ni kumaanisha kwamba Wakenya wametoa kura ya kutokuwa na imani na wewe. Serikali hii imejaribu kutumia pesa kugawanyana Wakenya, mostly vijana, wasiandamane, wapende William Ruto. Sasa leo tarehe 25 vijana wakatangaza maandamano ya kukumbuka ndugu zetu ambao waliuawa kote nchini, even Eldoret, even Kericho, some died. Cha kushangaza kila ambacho ninazidi kukiona hapa kutoka kwa serikali, mimi unajua kinanichekesha. Mfano, hata mahala ambapo William Ruto anatoka Eldoret, Rift Valley, haamini wananchi. Anaona kwamba wananchi wakiandamana kwenye ngome zake, basi wataonyesha ishara kwamba hawamtaki. William Ruto anataka maeneo mengine yaandamane, lakini nyumbani kwake wasiandamane, kwa sababu nyumbani kwake wakiandamana watachochea Wakenya na wao waweze kuandamana. Anaona aibu sana Rift Valley ikiandamana. Sasa ripoti ambazo ninapokea leo tarehe 25 Juni 2026, kipindi ambacho Wakenya wametangaza maandamano na holiday, William Ruto ametuma maafisa wa polisi wengi sana katika mji wa Eldoret wasiandamane, wananchi wasiandamane, kwa sababu anajua kwamba wananchi wakiandamana, basi hata zile sehemu zingine ambazo zinampenda wataanza kujiuliza, mbona sisi tunampenda nyumbani kwake amekataliwa? Mfano, ninaelezwa kwamba Bwana Ezra, security tight in Eldoret as anti-riot police deployed ahead of planned Gen Z's protest. Hundreds of anti-riot police officers have been deployed in Eldoret to ensure tight security amid the anticipated Gen Z anniversary protests. Heavily armed officers are patrolling the streets in the city amid fears of expected protests. What are they fearing? Kwa sababu biashara hata mji wa Eldoret zimefungwa, hakuna mtu mwenye amefungua biashara. Hii inaashiria kwamba Wakenya wote wamekuja pamoja, they have been united, na adui ni William Ruto.
Sasa wache nikuulize mtazamaji wangu, kama William Ruto anaamini kwamba ngome yake haiwezi kaandamana kumkataa kuimba nyimbo za Ruto must go, mbona atume maafisa wa polisi? Hata kama maafisa wa polisi wametumwa pale wengi, hata kana kwamba wananchi hawatajitokeza, ujumbe wao utakuwa umefika kwa serikali kwamba na wao wako behind other Kenyans to reject the operation from this government. Wapenzi watazamaji, mimi nilikuwa nafikiri kwamba Eldoret ngome yake William Ruto, mahala ambapo akina Oscar Sudi wanatumia kupiga kelele na kusema kwamba maandamano ni ya mlima peke yake. Nilikuwa nafikiri kwamba Eldoret biashara zitafunguliwa, wananchi wataenda soko, maduka yatafunguliwa kuuza kila kitu, serikali itakusanya ushuru. Kitu ambacho kinanipendeza leo haikukuwa holiday, but serikali imeweza kunyimwa ushuru. Wananchi wamekataa kufungua biashara, serikali ikusanye ushuru. But one thing is clear, Kenyans are tired with President Ruto. Kwa sababu wacha tuweze kureason kama Wakenya, tuache emotions, tuache mambo ya two term na one term. Rais mgani mwenye anasema kwamba anawajali wananchi anaamua aweze kucompensate familia ambazo ziliweza kupoteza wapendwa wao bila ya kukamata wale ambao walihusika kwenye hayo mauaji? Does it mean that police are above the law? Kwa sababu wapenzi watazamaji, iwapo polisi ambao walisababisha maafa ya ndugu zetu hawataweza kuchukuliwa hatua zozote, ni kumaanisha kwamba they will continue killing our fellow Gen Zs, our fellow Kenyans, wakijua kwamba hakuna kitu ambacho watachukuliwa, hakuna hatua ambayo wanaweza wakachukuliwa. They will know that, watajua kwamba they will act violently, wanaweza wakaua kwa sababu wanalindwa na serikali. And that is the reason as to why Kenyans are tired with President Ruto. Wapenzi watazamaji, kindly hakikisha kwamba mahala ambapo ulipo, kama kuna kitu ambacho kinatokea, make sure that unanitumia upande wa WhatsApp ili niweze kukuhabarisha. 07 91 058 874. Hiyo ni nambari ya WhatsApp. Hakikisha kwamba unanisukumia jumbe pale ili niweze kuhakikisha kwamba ninawahabarisha Wakenya. Asanteni sana. Sasa kama Eldoret ni ya William Ruto, ni ngome yake, mbona aogope atume maafisa wa polisi?